Moja kati ya wanaharakati wazuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava au niseme kwenye muziki wetu wa Tanzania ni Rapa Wakazi. Rapa Wakazi siku zote amekuwa mstari wa mbele wa kutetea kila anachoona kiko sawa kwa upande wake, lakini pia anachompendea Wakazi huwa anapenda kufafanua kiundani zaidi, yani hata kama mtu uko nje ya niseme kwenye industry, kwa maana ya unahusiana na industry kidogo, whether ni mtangazaji, mdau wa muziki au tuseme ni msanii mwenyewe, yani mtu ambaye uko nje na hawa watu, yani mtu ambaye hujishughulishi na mambo haya, ukasema labda nipite niangalie Wakazi kile anachokisema, basi unaweza ukaelewa, kwa sababu anadadavua kweli kweli. Sijui kwa nini akuwa mwalimu mwanangu Wakazi, ndo kama inamdatisha kabisa Wakazi. Anyways, hiyo sio story ambayo nimekuja nayo. Story ambayo nimekuja nayo ni ufafanuzi wa Wakazi kwenye swala zima la tuzo, na hii anakuwa ameilenga moja kwa moja EP, extended play hizi, anaona kama hazipatiwi nafasi kwenye tuzo. Sasa Wakazi yeye huwa haoni tabu kuchukua muda wake kuandika maneno marefu akielezea kile ambacho anatamani watu wakielewe. So ameelezea kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti album mbalimbali, naona ni EP mbalimbali, I mean. Naona EP ya Mbosso, naona EP ya Nikki Mbishi, naona EP ya Conboi, naona EP ya watu wengi, naona EP ya huyu P the MC, na naona ameweka hapa Tanzania Music Awards. Alafu kwenye caption akaendelea kwa kuandika nafasi ya EP kwenye tuzo. LP yani long play, yani album, lakini pia EP extended play, album fupi, na mixtape album isiyo rasmi. Anaendelea kwa kuandika, mwaka jana tulipaza sauti kuhakikisha kipengele cha album bora kinawekwa kwenye tuzo zetu, maana ingekuwa aibu kutunuku singles alafu wasanii waliojitutumua kutoa production kubwa wasahaulike. Ila wakati wa mchakato wali exclude EPs kwenye kipengele. Mimi binafsi nilinufaika kwa live album yangu ya Sauti za Busara kuwa nominated, ila mshindi alikuwa Alikiba, Only One King, which he deserved. Kwamba alistahili kupata hiki kipengele ambacho alikipata. Anasema sijashiriki kwenye maoni ya maboresho ya tuzo za mwaka jana, sikuwepo, ila hili swala naona ni muhimu kuliongelea. Huu mwaka ulioisha zimetoka EP kali sana, na baadhi ya EP hizo ni kali kuliko baadhi ya albums. Mfano Diamond 4, Mbosso Khan, Conboi Street Ties, Vanilla Listen to Me, P Mawenge Simu na Matukio. Unawezaje kufanya tuzo alafu those bodies of work zisiwe acknowledged? Na kiuhalisia tu, kama kweli tuzo hizi ni inclusive, pengine hadi mixtapes nazo zingekuwa acknowledged. Nikki Mbishi ametoa mixtape ya KIGU, yani Kigu, ambayo nayo ni kali pengine kuliko baadhi ya album za wengine. Rai yangu, either kwenye kipengele cha album wajumuishe zote, album, long play, EP, extended play pamoja na mixtapes, au kuwe na vipengele vitatu vya bodies of work, yani album, EP na mixtapes, na vyote vishindanishwe. Na ikishindikana, basi wasanii ambao wana mixtapes au na EPs wawe eligible kwenye categories za msanii bora wa mwaka. We have to award and reward efforts. Sio mtu kawika na kawimbo kamoja tu alafu awe kwenye wimbo bora wa mwaka, wakati kuna watu wamewekeza kila kitu kutupa projects kubwa. In all honest, hata album bora za kijin nazo zinahitajika, maana rappers wenye production nzuri hata iweje ni ngumu kushindana na magwiji, na mfano Nash MC, Rota, Stan Rhymes, Mansuli etc. Wana album kali ila wanapinduaje wakiwekwa kundi moja na kina Konde Boy kwenye kinyang'anyiro? Natumai BASATA kwa kamati ya tuzo watazingatia haya. The leader. Yes, kiongozi, kiongozi. Yanaitwa Wakazi. Mimi nachompendea Wakazi bana ni kama nilivyosema mwanzo. Yaani yeye anahakikisha mtu yoyote anayepita kwenye posti yake anaelewa, hata kama yuko nje ya game, hata kama yeye ni anafanya mishe zake nyingine zinazomkeep busy, haelewi chochote kuhusiana na muziki, basi huwa anatolea ufafanuzi mzuri na mzito kweli kweli, kiasi cha kwamba mtu yoyote anayepita kwenye hiyo post yake lazima aelewe. Anachokililia Wakazi ni kwamba Wakati unataja album of the year, usisahau kuna extended plays, usisahau kuna mixtapes, na wao pia wangewekwa kwenye categories kwa sababu wanatumia nguvu kubwa sana kuandaa projects kubwa, lakini ndo hivyo recognition inakuwa kama ni ndogo hivi, yani kuwatambua kunakuwa kama kumefifia hivi, lakini kiukweli wanafanya kazi kubwa, na according to Wakazi yanaona pengine kuna watu wana mixtapes kali kuliko hata album nyingine au za wasanii wengine, lakini wamekuwa ni watu ambao hawakumbukwi pengine kwenye ufalme wa tuzo. Sasa rai yake kwa BASATA wazingatie hili ambalo amelifafanua kwa upande wake. Kwa upande wangu mimi nimelielewa, lakini kauli yangu ni nani? Mimi ni nani niseme eti nimeelewa lifanyike? Kuna watu ambao wanatakiwa kulisikia hili na wao ndo wanaweza kulifanyia kazi. Mimi kazi yangu ni kupaza sauti kama ambavyo hivi nimeona Wakazi amepost na kuja kuwaambia kupitia Rick Media kwamba jamani, huko Wakazi anasema hiki na hiki, na kama ina make sense itafanyiwa kazi, kwa sababu we all know serikali yetu ni sikivu, na kwa upande wa BASATA tunaona hata mwaka jana kuna baadhi ya vitu watu wali claim na vikafanyiwa marekebisho. So nafikiri hiki ni kitu kizuri sana ambacho Wakazi anakisemea, na nafikiri Wakazi kuna baadhi ya wasanii wanaweza wakawa hawamuelewi, lakini nafikiri ni sauti ya wengi, ni sauti ya wengi kwa maana ya kwenye muziki. Unakumbuka Gigy Money alifungiwa, Wakazi alitoa maneno ambayo alidadavua. Siku zote yeye anakuwaga ni mtu ambaye ni mfafanuzi, ambaye anafafanua kweli kweli mpaka unaona yes, hii kitu mtu anaongea. Lakini pia Wasafi walivyofungiwa, na mtu akikosea huwa anasema pia, kama ni mtu ameonewa anasema pia. Kwa hivyo kwa hiki alichokisema naona he deserves kusikilizwa, lakini pia sio kusikilizwa tu, mawazo yake kufanyiwa kazi. Ni mtu wise sana huyu jamani, mtu wise sana. Kama utaendelea kumfuatilia kwenye Twitter yake, kwenye Instagram yake, amekuwa akiandika vitu wise sana, pengine wise kwa ajili ya muziki wetu wa Tanzania. Sasa ni mtu wa kumtumia wakati huu ambao tunao, wakati huu ambao yuko interested kutoa kile ambacho anakiwaza, ambacho anaamini labda kitaenda kubadilisha mtazamo wa watu fulani na kikaleta matunda kwa watu fulani. Nimeona comments za watu wengi sana sana hapa. Kila mtu anawaambia wenzake jinsi gani anamkubali Wakazi, jinsi gani anaelewa kile ambacho Wakazi anasema, lakini wengine wana diss. Unajua kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Naona comments nyingi sana. Huyu anaitwa This is One Full anasema EP Kali Hearts and Spades. Anasema kwa mwaka 2022. Lakini kuna mtu anaitwa Tumaini Richard namba 2, Tumaini Richard 2 anasema tuliza ujinga wako. Unaona kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Kama nilivyokuambia ni post ambayo ina comments tofauti tofauti, though sio nyingi sana, lakini kila mtu anazungumza kila anachokiwaza. Kuna watu wanazungumza negative na kuna watu wanazungumza positive, which is very good. Na ukiona kila mtu anakuzungumzia positive, who are you? Are you God? Are you angel? Are you Jesus? Nah, you're not. If you're human being, you're not perfect. Yes, wewe sio Mungu, wewe sio Yesu, wewe sio malaika. Na kama wewe ni binadamu, haujakamilika. Kwa hivyo kila mtu anavyoona mwenyewe. Kuna mtu ataona umemkosha, umeongea point, kuna mtu ataona how. Oh, umeongea pumba, ni sawa. Huyu anaitwa Nahima Ali 6 anasema siku hizi muziki umekushinda, unakuwa mshauri. Mi bana niishi hapa, nikisema nisome na comments tutachukua muda mrefu kweli kweli. Wacha niseme Wakazi amesema kile ambacho anakiona kiko sawa. Wewe pia una uhuru wa kuongea in positive way. I mean, kwa namna fulani ambayo humtukani mwingine, lakini pia huvunji sheria wala humvunjii heshima mtu mwingine. Huyo ni Rapa Wakazi, mimi naitwa Sarafina Jerry. Lakini nataka nione comment yako hapo chini. Vipi, Wakazi kazingua au ameongea point? Kaongea matango pori au matango yenyewe ambayo ukila unasafisha figo? Sielewi bana. Drop your comment and I will be here.